Sawa, hii ni official countdown ya Amplifier na sasa ni mida ya paper number 1.
Noma.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Bana, kabla sijapa page namba 1, Frida aliongelea hapa mambo ya zawadi kidogo pale kati tunaanza, si ndio eh?
Yeah, tumeanza, yes.
Yes.
Na jana niliingia TikTok nikakutana na DM ya mtu, niliingia TikTok usiku. Jamaa anaitwa Abdul Mapesa, yeye anatokea South Africa.
Yeah.
Anasema kaka, mimi nina swali nataka kuuliza. Hivi ni vizuri mtu akiwa na deni lako afu mfano ukawa umefanya sherehe, mfano birthday, alafu yule jamaa ambaye anakudai akaja na alitakiwa kukupa zawadi, ila akasema ya kwamba mimi zawadi yangu ni lile deni ambalo ninakudai. Je, hiyo ni sawa ama? Huyu bwana Abdul kutokea South Africa ameniuliza hivi.
Wewe kwa nini ulipi hela za watu mpaka wanakukumbushia kwenye birthday yako?
Sisi sijapata.
Basi ni sawa.
Deni lote amelisahau.
Yaani jamaa akasema kwamba ni ile deni ninakudai ndo zawadi yako.
Okay.
Hiyo kwanza ni mbaya, yani kama amemsusia hivi.
Kweli? Sio kama ndo zali kabisa.
Zali vipi? Wewe unajua ile inavyouma. Eti nije tu nikuachilie tu eti kwa sababu ndo zawadi yako. No.
Kwanza inawezekana alivyomuona kwenye birthday labda alijua, bana jamaa alikuja kufuata deni lake kwenye birthday nini?
Mind. Yaani kwanza itakuwa imemuuma. Sasa unajua kuna saa ukiwa unamdai mtu kitu afu unaamia unaona tu anafanya sherehe au anakula anafanya nini. Haiwezi kulipa lakini inauma yani. Unakuwa jamani, basi ni block hata status uniheshimu hisia zangu kwamba nakudai nisione hivyo. Unamdai mtu yuko zake Dubai nini
Kama kakopa je, au tuseme kaitwa,
haijalishi kama amekopa au ameitwa, it's still mimi ndo napanga hisia zangu ninavyofeel kuhusiana na hilo jambo. Wewe usikunipangia.
au unaona kama kakudharau
Mimi nikikupa hela yangu kama umeniambia utanirudishia, nirudishie. Kama hutonirudishia, chochote utakachokifanya nitaona unaniattack.
ama anakuchukulia poa.
Au ananichukulia poa. Itakuwa kinaniuma. At least niambie, sijui walipeana muda gani wa kurudishiana. Kama amekuja wakati ambao, yani kwa mfano tumeambiana, tumekopeshana mimi na wewe Millard, si ndio?
Yeah.
Alafu tukaambiana bana, huu ni mwezi wa 8, mimi hela yako nitakurudishia mwezi wa 9. Nikija kwenye birthday nisipokuja na zawadi nikakwambia hii ndo zawadi yako, mimi na accept, naelewa kwamba mwezi wa 9 sikulipi. Lakini ikija labda kwenye birthday ni mwezi wa 10, sikukulipa bado, ukaniambia vile, umesusa hiyo hela. Umeelewa hiyo hesabu hapo? Umemind. Kwa sababu umenicheleweshea na nini, bado kweli unategemea nikupe zawadi na nakudai? Hapana, niache kwa kweli, I am petty like that now.
Millard unamjibuje
Mimi naona kama mimi naona ni fresh.
alichokifanya?
Yaani kama wewe unanidai alafu umekuja kwa birthday yangu ukaniambia, oh bwana Milo sikupi zawadi, lakini ile milioni 1 ninayokudai usinilipe tena, ndo zawadi yako kwa leo.
No.
Kwenye timeline ipi sasa? Timeline ile ambayo nimeizungumzia au kwenye any time?
Yaani tofauti zake ni zipi?
Yaani kwa maana kwamba ilitakiwa hela au ameshamlipa hela hajamlipa, kama amefanya birthday ndio unakuwa umefanya hivyo, ama hata kama ilitakiwa muda bado wa kulipa ila umeamua tukusamehe,
Inawezekana hata kama muda bado wa kulipa
wewe utasamehe.
nitasamehe. Hata kama amepitisha muda nilikuwa namdai nitasamehe. Si inategemea pia na urafiki wenu mlivo, inategemea pia na mimi ninauelewa gani. Pengine labda naweza nikawa nimefikiria sana, nimeumia, sio kwamba hata nimekuachia hivyo kwamba nimekuachia moja kwa moja kiroho safi labda, lakini kuna namna niliumia labda kwa bana, hizi hela zitakuja kutugombanisha, nitakuja kukuchukia bure au nikwazike nikikuona. Kwa hiyo mimi nimeamua kukusamehe bana. Au umenielewa vizuri?
Nakuelewa. Unajua kila mtu ana moyo wake, lakini pia unajua unapopanda viwango vya pesa pia moyo wako unapunguza hasira.
So na mimi nakuwa nasamehe kwa sababu moyo wake.
Yaani unajua kuna vitu unavichukulia easy tu. Ni yani ni kiwango fulani. Yeah.
Mimi la kumsaidia nitamshauri ni kwamba inategemea na makubaliano hayo yalikuwaje. Nitarudi pale pale kwamba namlipa kabla au baada, kwa sababu kitendo cha mimi kukubali kuja kwenye party yako, ina maana kwanza umenialika na pili nimeridhia. Kwa hiyo sitakiwi kuchukia kukuona unavyofurahia, hata kama nakudai na ulitakiwa kunilipa.
Yeah.
Kama muda ulipita wa kunilipa deni na unafanya party na umeniita, siji moja, kwa sababu siwezi kuja kusherehekea na wewe wakati nakudai. Yani moyo wangu utakuwa umefunguka. Yani labda wewe umenipa excuse kwamba bana mimi nina excuse hii, ila nikimalizana na hili nitakupa.
Yeah.
Nitaona
Au hii sherehe nimefanyiwa na familia.
yes, nitaona umeheshimu.
Not me.
Lakini ukinitengenezea tu mazingira nije nipate na wewe tunafurahia nini wakati mimi nakudai? Umeelewa? Kwa hiyo
Machupa tu yanaletwa na taa zinawaka we.
si ndo hapo. Kwa hiyo nitakuwa kuna unafiki, sitokuja. Na sipokuja nitakusikilizia after party pia utanilipa ama itakuwaje?
Hey, hadi after party.
Kwamba kujua tunalipaje. Lakini ikiwa muda haujafika wa kunilipa, yani let's say nimekuambia unilipe mwezi wa 9, afu mwezi huu wa 8 ndio una shughuli, nitakuja vizuri, na kama ninatakiwa kukupa zawadi nitakupa. Kwa sababu gani? Zawadi ninayokupa ina maana nyingi tofauti.
Yeah.
Deni na zawadi haviwezi kuwa sawa. Deni ni deni, zawadi ni zawadi. Hata kama zawadi ninayokupa inazidi lile deni, lakini nimedhamiria kukupa zawadi. Yani sitakiwi kuchukulia changamoto ulizokuwa umezipata za kuomba mkopo kwangu ndo ziwe sehemu ya zawadi kwako. Yani kama alivyosema Frida, inakaa kama dharau hivi, inakaa kama nimesusa. Yani haikai kama nimetoa zawadi, inakaa kama nimekukadiria tu utakuwa na matatizo sana, hebu hata hilo deni tu kaa nalo. Na kupongeza na kutafutia kitu kizuri, hata kama ni kidogo ama ni kikubwa zaidi ya lile deni, na kukabidhi
Yeah.
Hapo ni kabla ya muda lakini, si ndio?
kabla ya muda.
Okay.
Ikiwa ni baada ya muda siji, nisiwe muongo. Au kama ni mwanangu sana nitakuja, ila nikimaliza nitakukumbushia. Ila natamani nitofautishe zawadi na deni, kwamba libaki kuwa deni afu na zawadi iwe zawadi, kwa sababu ile ni makubaliano mengine.
Sasa unajua kuna watu wanaona okay, mara nyingi kuanza kumpa mtu zawadi fulani, unajua kutoa zawadi ni, I think it's a talent. Yaani kumtengenezea mtu labda kitu au kumfanyia kitu fulani ni kama sio kitu ambacho kila mtu anakuaga nacho. Ndio maana tunakuaga tunachagua option rahisi zaidi. Unaenda labda kwa mtu kuna sherehe au nini, unatoa hela. So kama una deni labda kiwango fulani anakudai, inaweza ikawa ni kama zawadi pia kwamba hii hela bana mwanangu, mimi nimekuachia ile kama zawadi kwa sababu ni sherehe zako.
Natamani yale makubaliano ya mkopo yabaki kuwa ni makubaliano. Na sio kwamba nimhukumu.
Basi wewe unapenda kudaiwa kwa kweli kwa upande huo.
No, na sio kwamba ninamhukumu. Natamani nimpe zawadi ambayo hii ni zawadi nimeitoa kwa furaha na wewe unaipokea hivyo. Hata ile najua ukimwambia nimekusamehe ni zawadi. Na uwezo wa kukutamkia msamaha wa deni hata kama sio kwenye sherehe.
Okay.
Yaani kinachoweza kutokea baada ya sherehe, kama nilikupa zawadi afu ukaja ukanieleza ulikuwa una changamoto umeshindwa kulipa imekuwa hivi, nitakwambia pote pote, maana hiyo tuachane nayo. Tukipata fresh, ukikosa fresh. Yaani nikaa nimesamehe kwa staili hiyo. Sitaki kusamehe msamaha wa deni kwa kusema ni zawadi. Yaani hiyo ndo kwangu mimi naweza nikamshauri hivyo. Asifanye msamaha wa deni kuwa ni zawadi.
Ah.
Yeah. Naweza ukaja msamaha ukafuata baadaye, lakini asifanye msamaha wa deni kuwa zawadi.
Mimi kama ikiwa kwa kwangu mimi personally, kama ikiwa kwenye time, yani tumeambiana muda fulani, utalipa mwezi wa 9, umekuja kwenye sherehe yangu mwezi wa 8 ukanipa ile kama zawadi, sitoichukulia kama sio zawadi, nitaichukua kama zawadi. Tena nitashukuru Mungu kwa kweli sitolipa hiyo mwezi wa 9 tena hela, nitaendelea.
Unajua zawadi tunatamani ikae kama kumbukumbu kwa wengi ambao tunapewa au tunaotoa.
Hata hiyo kusamehewa deni.
Narudi pale pale. Deni umeshasamehewa, utaendelea na mambo mengine, unasiku utalewa, utakunywa ikifutio, utasahau. Nikikupa raba, natolea tu huo mfano. Raba au hata kacha au chochote cha kuvaa mkononi, hata kama ni gold au nini, nikakupatia, kitakaa kwenye kumbukumbu nzuri, kwenye birthday yangu huyu jamaa aliwahi kunipa hii zawadi. Nafikiri hiyo ina tafsiri nzuri ya zawadi.
Yeah.
Inategemea pia na hata hela inaweza ikawa ni kumbukumbu nzuri tu.
Lakini hela ulishaitumia sasa. Mfano unajua wakati nakupa
No, yani unajua kwa nini zawadi inakuwa ni zawadi? Zawadi inakuwa kwa sababu ya mazingira na hisia inayokupa kwenye hiyo moment. Ndio maana inakuwa ni zawadi. So it can be money. Okay, kwa mfano, take hii scenario.
Yeah.
Nimeita, nimekaribisha washikaji kibao kwenye party nini na nini na nini, nimekunywa, pale hela haijatosha. Yaani kwa mfano, wewe ukawa umenitolea hela. Pale mimi ningejichanganya tu, ningeosha vyombo vya ile hoteli. Lakini kwa sababu umenitolea hela si ni zawadi, nitakuwa nakukumbuka, you know, Vido alinifanyaga kitu fulani, aliniokoa.
Yeah. Waliwahi kuniokoa hivi, yeah.
So it really matters ni kwenye hiyo hisia na hiyo muda nina feel vitu gani. Hata kama ukinimwagia zile hela hivi nisizihesabu kwenye wakati huo.
Umeitoa mfano mzuri. Kumbuka huyu ni hela ambayo ameshaitumia. Ni deni. Huenda hata kuta ameshindwa kunipa muda huo ni kwa sababu hana au anayo ina mambo mengine. So ni hela ambayo kwenye kichwa chake kweli inamsumbua kuipata kunipa.
Lakini nikimwambia nimemsamehe, haito kwamba itabaki moment kwamba da jamaa alinipunguzie mzigo. Yani kuna namna natamani zawadi ya kumpa ambayo ataiona hata kama ni fedha kwa muda ule, imkumbushe kwamba nilifanya wema kwa kumpa kile kitu na nakikumbuka kwa namna hiyo. Lile deni nije nisamee, nitafute siku yake. Yani kumsamee deni siku ya shughuli kama zawadi, sijaiona kama ime nani kwangu mimi, lakini.
Okay. Mimi sina tatizo nayo.
Okay. Basi sawa.
Inategemea tu na muda gani.
Au sio? Basi sawa.
Kama vile unajua ni prideful sana. A very prideful man. Hataki alie, hataki apewe msaada wa zawadi, hataki sijui nini. He is too pride.
Watu lio bana, watu
Yaani ako hapa juu hivi kwenye kihisia. Kwa hiyo mwelewe.
No man. Basi sawa. Egemea ukuta wa Clouds, shikilia kamba za Amplifier. Ni Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Victor Kileo.
Yeah.
Kwenye countdown ya Amplifier page 1 bado ipo, usiondoke, usinyanyuke.
Oh yeah.